Furaha, na kama mnavyoona tumempokea mkuu wetu wa mkoa mpya. Jana aliapishwa na Mheshimiwa Rais, na kwa kweli kwa niaba yenu nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha mkuu katika mkoa wako wa Tabora.
Asante sana.
Nimepita hapa kukutambulisha kwa timu hii kwa sababu najua haitapata nafasi nyingine, kukuambia kwamba hawa ndio ambao mimi nakukabidhi.
Asante sana.
Kwa maoni yangu hawa watu watakusaidia sana katika masuala yako ya kiutawala hawa.
Asante sana.
Nichukue nafasi hii kusema mbele ya mkuu wetu wa mkoa, ndugu wetu Filamu Doctor, kusema kwamba hawa watu unaoona mbele yako ni watu ambao walikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Niliona kwamba nisikuache hivi hivi, walau watambue. Na wakati ninapokukabidhi sasa mkoa wa Tabora, hawa ndio wazee ambao kama Musa aliambiwa kwamba utawakuta wazee huko, ndio hao unaoona mbele yako hapa.
Asante sana.
Napenda kuwashukuru sana na kusema asante sana wana Tabora kwa namna tulivyoshirikiana katika jitihada zetu za kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana rais wetu, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alinipa heshima kubwa ya kuongoza mkoa huu katika kipindi cha miaka 5. Nitakachofanya ni kuendelea kumwombea rais wetu ambaye ni mbeba maono, ambaye amepandisha chati yetu, ambaye sasa dunia inafanya tujulikane kwamba tuko. Tumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili maono yake yazidi kukua na aweze kuwaendeleza Watanzania. Na katika kipindi hiki ambacho tunakwenda katika uchaguzi mkuu, wana Tabora, nina hakika wote tutasimama imara kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu. Lakini kwa namna ya kipekee niseme kwamba huyu sasa ndiye mtu aliyeteuliwa na aliyechaguliwa na Mheshimiwa Rais kwamba aje akachukue kijiti kutoka kwangu. Na mimi nawaomba ndugu zangu, ule ushirikiano ambao mlinipa mumpe ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa mpya ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Mimi mkuu, neno nalokuachia ni lile la Zaburi ya 121 linalosema, nitayainua macho yangu juu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Nenda na hilo neno, hilo neno litakusaidia katika mkoa huu. Mashehe wako hapa wanasikia, wachungaji wako hapa na maaskofu wako hapa wanasikia. Neno hilo litembee na wewe, mweke Mungu mbele, utaona jinsi ambavyo mambo yatakwenda vizuri. Wapende watu wako wa Tabora, shirikiana nao, ni watu wazuri. Nina hakika kwamba watashirikiana na wewe kuendeleza yale yote ambayo tuliyafanya kwa pamoja. Wakuu wangu wa wilaya, nawashukuruni kwa kazi nzuri mliofanya ya kuniunga mkono na kunisaidia katika nafasi yangu. Wakurugenzi watendaji, nawashukuru sana kwa kazi nzuri mliofanya. Maaskofu, mashehe, wakuu wetu wa vyombo, kwa maana kamati ya usalama ya mkoa na wale wengine wote ambao tumefanya kazi wote, makatibu katika taasisi mbalimbali za kidini na taasisi zote zilizoko katika mkoa wetu wa Tabora, nina washukuruni sana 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 kwa msaada ambao mmenipa. Wakurugenzi watendaji, mmefanya kazi nzuri, na wote wote kabisa siwezi kuwataja. Mungu awabariki. Nitakachofanya nitakuombeni kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wakati huu mimi sasa ninapoona ninakuretire, msisahau kuniweka mikononi mwa Mungu. Niombee. Waandishi wa habari, nawashukuruni sana kwa kazi nzuri ambayo mliifanya. Mkuu huyu hapa tumemleta, ninawaomba mumpe ushirikiano ambao anastahili. Baada ya kusema maneno hayo, mkuu, karibu Tabora na tutaingia ndani kwa ajili ya kukabidhi. Lakini kama una neno la kusema basi tukaribishe ili tuweze kumaliza hii ceremony hapa nje waweze kutawanyika.
Mkuu wa mkoa mstaafu wa Tabora, ndugu zangu waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, viongozi wa dini mliopo hapa, vyombo vya ulinzi na usalama mliopo hapa, wakurugenzi mliopo hapa, watumishi wakuu wa idara mliopo hapa, nitumie fursa hii kwanza kuwashukuruni sana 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 kutoka dhati ya moyo wangu kwa kuja kunipokea. Kwa kweli hii imenitia moyo sana.
Ushirikiano huu mlionionyesha kwa kweli umenipatia somo kubwa sana kwamba AGGREY MWANRI alijenga misingi mizuri sana katika huu mkoa ya umoja na mshikamano, teamwork, lakini kuheshimiana na kumtanguliza Mungu mbele. Ndio maana mnaona katika maneno machache aliyoyasema hajamsahau Mwenyezi Mungu, na neno lake la mwisho alilonipatia ni hilo ambalo kwa kweli ni kumpeleka Mungu mbele katika utendaji wetu wa kila siku.
Amina.
Mimi niwashukuru sana, niwapendeni sana. Nitakachowaahidi ni ushirikiano, lakini utumishi wenye nidhamu, maadili, uzalendo na ubunifu wa hali ya juu, ili yale mazuri ambayo alianzisha AGGREY MWANRI na nyie tuyapeleke mbele zaidi, tukajenge hii Toronto aliyokuwa anaita
Toronto oye.
ya kisasa zaidi, ambayo kwa kweli ina reflection ya Tanzania hii ya uchumi wa kati, ambao kwa kweli kama nchi tumeingia tarehe 21 tarehe 1 Julai mwaka huu 2020 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Niwahakikishie tuweni na amani. Tabora ni yetu. Tabora ina historia kubwa ya ukombozi na harakati za ujenzi wa nchi yetu. Nyie ni mashahidi. Huu ni mkoa mkubwa, ndio mkoa mkubwa kwa ukubwa kwa Tanzania nzima, lakini ni mkoa wa kipekee sana. Mchango wake kwa taifa hili katika nyanja zote za kiuchumi, za kiustawi na maendeleo hautiliwi shaka. Kwa hiyo tupigeni kazi. Mimi ni mtu wa kazi, lakini mimi ni mtu mwelewa, mtu simple, mtu wa interactive, lakini pia huwa ninasimamia sana haki, zaidi haki za wale wanyonge. Kwa hiyo tupigeni kazi. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na sisi. Wanatabora wana matumaini makubwa sana na sisi. Hebu tupigeni kazi ili hii Toronto iendelee kuwa bora zaidi kwa Tanzania na kwa jumuiya ya kimataifa. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Tutapanga kikao kingine siku nyingine ili tuweze kuongea makubwa zaidi. Asanteni sana waheshimiwa wachungaji, asanteni sana wakuu wa wilaya wenzangu, lakini asanteni sana wakurugenzi, asanteni sana watumishi wenzangu wa mkoa wa Tabora. Mimi ni kijana wenu, tuendelee kupiga kazi.
Asante.